Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Shida ya namna ya kupata huduma. Wanalalamikia watu wa LATRA kwamba simu zenu ni shida kwelikweli kupokelewa. Yaani mtu anapata shida ya abiria, gari imekwama mahali, fedha zimechelewa, kupokea simu wanasema ni shida kweli kweli. Na mimi nilikwambia kwamba siku ile tumekutana, nikakwambia hapa LATRA kuna mtu anaitwa Mansur. Anasikia hata kuna watu hapa tena, mheshimiwa mbunge mmoja alikuwa anafuatilia kubadilisha tu ruti hapa Dar es Salaam, nadhani kutoka kuja sio gerezani kwa Gongo la Mboto, ana muda mrefu zaidi ya mwezi mzima, na wanasema hata lugha yake sio nzuri kwa wateja wenu. Na mimi kwa sababu na taarifa za kutosha na amesema maeneo mengi, hata hapo Tanga ametajwa. Sasa huyu mtu muangalie kama ni kikwazo katika eneo lako, na anajua yupo kwenye mamlaka yako. Tulishakubaliana sisi hatupaswi kuwa vikwazo kwa watu wetu. Kama nilivyosema, ile eneo ambalo watu wa kawaida kabisa wanapata huduma hapa, na hao ndio wanyonge tunaozungumza wa nchi, hao ndio watu maskini. Ni lazima huduma iboreshwe sana katika eneo hili. Mtu akija, hata kama hutamsaidia, mapokezi tu. Sasa watu wanashindaje kupokea simu? Na hii huduma maana yake inatakiwa iwe masaa 24. Masaa 24 kama kuna shida ambayo ni jumla ifahamike. Kwa huyu mtu anaitwa Mansuri, muangalie. Na hiyo nimetaja mara ya pili. Nikitaja tena siku ya tatu tutagombana. Hapo kuna mtu anaitwa, mbona wengine wasikutajiwa? Mbona walalamikiwe? Huyu Mansuri yupo?
Wakati tunatoka yupo.
Yupo. Nataka nimuone huyu.
Kamuone.
Kama ni mkubwa kiasi gani, ni tembo, ni dudu gani hilo? Wewe kwa story ya taasisi. Kila mahali wanamlalamikia. Kwa hiyo naamini kwamba hamsingizii. Mimi nafikiri kama ni tatizo, hebu angalia vizuri. Weka mtu pale ambaye anafaa kuwasiliana na watu vizuri. Sababu shida hapo ni simu kwa kuromea na wanamtumu kwa corruption. Kwamba unawazungusha watu leseni, ruti na nini ili mtu achoke akupe chochote. Kwa huyu nadhani huyu umfanyie kazi.
Asante sana. Asante sana.
Ndio mtu anahitaji tu hapa. Wewe wengine hao hamna shida. Hapo kuna mtu anaitwa Mansuri. Na mimi nimetoa namba yangu ya simu, nimepata taarifa za kwake. Kwa hiyo kabla sijaondoka hapa nimuone, lakini wewe sasa mamlaka yako deal naye. Maana usiposhughulika ina maana tunashughulika na wewe, si ndio? Ondoe huyu mtu asilete shida kwenye eneo letu hapa. Anatajwa kila mahali malalamiko. Sasa mtu kubadilisha ruti tu, mbona ni jambo la kawaida? Mtu ameona kwamba mimi biashara yangu nilikuwa natoka point A kwenda point B, sio? Sasa biashara sio nzuri hapa, au unataka nibadilishe, unamzuia nini? Unless kuwa na kitu ambacho kuna majibu ambayo ni scientific. Otherwise sione kama kuna shida. Mpunguze malalamiko ambayo sio ya lazima. Vitu vidogo vidogo hivi, tengeneza huduma, wasiliana na watu, pokea simu kwa wakati ili uweze kutatua changamoto. Kwa sababu mtu anaweza kama amekwama mahali. Na kama nilivyosema mwenyewe kwamba hao watu wetu kushirikiana ni ngumu sana. Hii changamoto ya hapa tulipata kwenye miradi mingine hata mikubwa tu. Hawezi kushirikiana. Tena wakishirikiana wanaweza kuvuruga huduma kabisa. Kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Lakini wale waliopo wapate huduma nzuri na kuanza kuchukua hatua. Swala la kulalamikiwa kwamba mpokee simu hilo life. Kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wenu. Mtu ambaye pale kama ni calling center, mtu apate huduma na maelezo. Of course, swala la mtandao lipo beyond. Kama mtandao kwa mfano unasumbua sasa sio la kwako wewe. Kama ambavyo maeneo mengine yanasumbua, lakini ile ambayo yapo ndani ya uwezo Mwenyezi kuyafanyia kazi vizuri zaidi. Kwa hili swala la ticketing ya mtandao lazima lifanyiwe kazi vizuri. Kama nilivyosema, inawezekana maneno ambayo nazungumza ni ya kweli au sio ya kweli. Ndio sababu tunahitaji tulifanyie thorough study, lakini liende vizuri. Lakini hii ni mfumo ambao unasaidia kuongeza transparency, unasaidia kuondoa usumbufu, unasaidia kuondoa madalali, unasaidia kufanya serikali ipate fedha kwa wakati. Sasa serikali isipate fedha, na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba kazi mojawapo ya wawekezaji wetu ni kuondolea vikwazo. Kama kuna malalamiko yao ni mambo ambayo kweli yana logic. Sasa hili tupate kodi kweli, lakini tuone turahisishe shughuli zao, hasa delaying ya pesa. Kama kweli ipo lazima liangaliwe kwa kina na kwa haraka. Fedha ikitoka apate hela yake. Akishindwa kuendesha kutoa huduma asipate visingizio kwamba sisi hapa tumemkwamisha. Swala la gawio, Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba taasisi ambazo mnajiendesha kwa faida, maana yake lazima gawio lipelekwe kwa asilimia ile ambayo imekubalika. Maana mna percentage, sio? Ni 15.
15%.
Kwa hiyo maana wewe ni makusanyo mwisho wa mwaka, sio unapeleka unapojisikia. Mapato yote makusanyo, piga asilimia 15, peleka kwa wakati. Wala uhitaji kulazimishwa wala kukumbushwa, kwa sababu ni hitaji la kisheria na hii fedha inatakiwa kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo ni kupiga mahesabu yako uende kwa utaratibu wa kawaida bila, na sio kwamba una compromise standard au wenzako wanatakiwa, kuna mtu ana stahiki zake unazuia ili uonekane umepeleka. Hapana. Ili watu wako wastawi, lazima kila mtu apate haki yake, lakini naye pia utimize wajibu na kutoa gawio kwa serikali kama ambavyo imeelekezwa. Nadhani hili la madereva ni muhimu sana. Ni muhimu sana ili lifanyiwe kazi, na kama kuna mahali imekwama tu revive mapema lisimamiwe. Unajua tunapoteza watu wengi sana. Tuna ajali nyingine unnecessary. Mtu anachukua pikipiki, anajifunza saa 2, saa 3 anakuwa ni dereva na yupo kwenye kituo anaendesha watu. Hawafuati sheria kabisa, hawaheshimu hata taratibu zingine. Mimi natumia gari, nashangaa mtu anakuja na kuovertake, alafu hata bodaboda anapokuwa yeye anakupigia honi upishe kwamba gari ipishe bodaboda, lakini hapunguzi hata spidi. Unamwona kabisa mtu hana uelewa highway na nini na nini, kwa kuna shida hiyo. Kuna dhani kupitia utaratibu wetu na kufunza kutoa elimu itakuwa ni muhimu sana. Hili ni jambo kubwa na ni muhimu. Tumepoteza watu wetu, vijana wengi wamepata ajali, watu wameumia, gharama ni kubwa, watu wamepata na walemavu wameongezeka kwa sababu ya huduma ambayo kwa kweli sio sawa. Hili ni jambo muhimu sana, na hili halitakiwi kufumbia macho. Liende na watu wetu wawe smart na tupate ushirikiano. Na hili kwa sababu inahusu watu wa Tanzania wengi. Nitaka hata ile kamati ya bunge ipate uelewa, maana wabunge pia wana nafasi ya kusaidia kwenye majimbo yao. Tupeleke hiyo elimu kwenye madiwani, kwenye zile halmashauri, kama watoto wapo kila mkoa, hazuiliwi kwenda kuzungumza kupitia vyombo mbalimbali, lakini pia na kukutana na vijana kwenye vijiwe na maeneo mbalimbali kadri itakavyopangwa kupata uelewa. Hiyo elimu inapaswa iende haraka zaidi ili kwa kusaidia wewe mwenyewe pia kiusalama, lakini pia na kupunguza matumizi ya gharama ambazo sio sawa sawa. Jambo lingine ambalo nimeona na linazungumzwa kwenye eneo hili ni hilo ambalo tumezungumza la SADC, kwamba kuna mahali unafika mahali hauwezi kwenda. Nadhani hili pia tulifanyie kazi ili tupanue wigo pia kutoa huduma. Zile sheria ambazo wenzetu wanatumia kwenye mambo ya usafirishaji kwenye transport sector tuziimarishe, kama hatuna tutunge, ili kuweza kuboresha huduma. Kuepuka pia kufanya watoto wasikimbie kukwepa kulipa kodi na kufanya kazi hapa nchini, au pia kwenda kutoa huduma maeneo mengine. Maana akiona kwamba kuna unafuu hapa, ina maana watakuja hapa. Wakigundua kuna unafuu nchi nyingine, wanaenda nje. Sisi hapa tunakosa mapato. Kwenda kumbana unashindwa kwa sababu hiyo eneo hujaliangalia. Kwa nadhani mfanye mapitio ya taratibu mbalimbali. Sisi hatupo kama kisiwa, tuangalie East Africa, tuangalie SADC, tuangalie Afrika na dunia, halafu tumove. Yale yote ambayo tumezungumza tuwe tunafanyia kazi kwa wakati. Na nafikiri ndio tamko wewe ndio sasa wewe mwenye dhamana, toa maelekezo halafu watu watafuata pale. Ukitoa maelekezo sasa tutapata mrejesho, wamepokeaje, na kama kuna changamoto alete maoni hayo tuyafanyie kazi. Lakini sio sawa sawa kila mtu kujifanya kama yeye pale ndo ana autonomy hiyo ya kutoa maagizo wakati kuna vyombo halali. Lazima tufuate utaratibu na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Baada ya kuyasema hayo, ninafikiri kwamba mtafanya kazi ambayo mlikuwa mnafanya nzuri itaendelea kuwa nzuri zaidi. Narudia tena, hili ni eneo muhimu sana. Ni eneo ambalo watu wa kawaida wapo hapa na mnahudumia watu wengi kabisa. Kwa hiyo mkipunguza malalamiko, ina maana watu wote watapata huduma nzuri zaidi. Lakini lazima pia mfungue milango ya kukutana mara kwa mara kila inapobidi, kila inapowezekana na wadau wenu. Kwa wateja wetu ni wasafirishaji. Tuwapate fursa, na kwa haraka haraka nadhani kama si wiki ijayo tutakutana nao, na baada hapo nitawaitisha tukutane, nadhani wewe na viongozi wenzako, baadhi ya wawakilishi, hebu tuwasikilize. Tusikilize tuone. Ukishawasikiliza tutakubaliana namna ya kwenda. Je, malalamiko yao yana mantiki, yana maana sana, na yapo ambayo yapo ndani ya uwezo. Alafu tufanye kazi vizuri. Sio vizuri kutoa huduma ambayo wenzako kile mkutano ukipata nafasi wanakupiga. Kile ukipata nafasi wanakupiga, sio vizuri sana. Ni vizuri tukawasikiliza na kwamba hiki chombo kipo, ni chombo cha serikali, kipo kisheria, lazima kifanye kazi. Kinachopaswa kufanywa hapa ni maboresho. Sio kama mtu anaweza kaamka asubuhi akasema LATRA isifanye kazi, hapana, hamna uwezo. Lakini kama kuna maoni tutapokea na kuboresha ili mradi wafanye kazi vizuri, lakini lazima walipe kodi ya serikali. Mheshimiwa Rais ameshasema, na ni kweli kwamba ili serikali ifanye kazi yake vizuri Kutoa huduma kwa Watanzania. Watu wanataka maji, watu wanataka barabara za lami, wanataka vivuko, wanataka wasafiri vizuri, watumishi wanataka kulipa mshahara. Hayo yote utayafanya kama watu wanalipa kodi, na tena kodi ambayo sio kodi ya manyanyaso. Ndio maana lazima tuzungumze ili tuone wapi kuna changamoto, wapi kuna mabonde, kuna milima, tulainishe ili watu waweze kupata huduma nzuri zaidi. Sasa naomba nipate majibu maeneo hayo ambayo nimezungumza kwa ufupi. Kama nilivyosema, ningetamani kwa sasa tena nifanye kazi ya kwenda kushinda benki, naomba kila saa statement. Nikipiga simu hawapokei. Wanasema tunataka kuharibia biashara zao. Sasa haya tuyaondoe, alafu waje na hoja nyingine jipya.
Namba
Kwa hiyo chukua hizo detail hao watu, wewe nipige simu hapa.
kesho
Kwa sababu kule nani kule Tanga kuna mwenyekiti wa wafanyabiashara
Yaani
tutakupatia majibu kesho.
na watu wa Mara pia wame.
leo end of day itakuwa tayari.
Eh? Leo hii.
Kabla leo hii majibu yatakuwa tayari, Mheshimiwa Waziri.
Leo hiyo majibu
Wewe kuwekea hapa loudspeaker si. Sasa taarifa kama isipatikane. Yule mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Tanga amesema kwa sababu ya malalamiko hayo, yeye mwenyewe pia anadai hela.
Simba toto.
Na
Simba toto.
Tashrifu anaitwa.
Tashrifu.
Atashirifu, okay, atashirifu.
Anadai.
Aha.
Sasa halo.
Naam.
Mzee hali yako?
Alhamdulillah.
Naongea na Waitara, naibu waziri ujenzi na uchukuzi.
Naam, naam. Hali yako?
Salama, jana nilikuwa hapo Tanga.
Vizuri. Fika salama kwanza.
Namshukuru Mungu nimefika salama na nipo kwenye kikao na watu wa LATRA.
Ndio, ndio.
Na hapa nimekoka loudspeaker
Ndio, ndio.
kwa sababu wanakuja baadhi ya watu hapo watashrifu kwenye mabasi yako Raha Leo, tulikuwa na Nacharo na Tahimidi.
Ndio.
Wakasema kwamba huyu Nacharo kuna fedha yake milioni 23 haionekani. Raha Leo aliniambia kwamba yeye anadai milioni 1.500,000, Tahmidi anadai shilingi 750,000, na Tashrifu ambaye ni wewe mwenyewe kuna milioni 2, kijana wako alisema. Sasa nawauliza, huu mfumo wa e-ticketing, tiketi mtandao ambao mnaolalamikia, shida yake ni nini? La kwanza. Kila la pili, je, ni kweli kwamba kuna pesa ambazo umekata tiketi zinachelewa? Ueleze changamoto zako kwa niaba ya wafanyabiashara wenzako hapo wanakusikiliza, ili sasa LATRA kupitia hiyo Tanga na maeneo mengine wafanyie kazi haraka ili kuweza kuboresha huduma hii.
Tatizo ndio hilo kwanza, zile mashine zina mtihani.
Ndio.
La kwanza. La pili, mambo ya umeme ikikata, mawasiliano hamna, abiria wanataka tiketi.
Ndio.
Hilo nasikia. Lingine kuhusu pesa ndio zinaleta matatizo sana, watu watoto wangu kila mara walalamika, unakuwa benki wakiangalia hela hazionekani, mtihani. Hao wenzetu wakawa pia hawana subra hapa Tanga, mojawapo ni huyo bwana Kennedy, kulikuwa kuna matatizo kidogo, gari anazizuia
Huyo wa LATRA.
gari mbili alizuia za saa 2 na saa 3 akazitoa saa 5, hapo akatupiga faini 1,500,000. Sasa imekuwa kama ushindani, na hichi kitu kinatakiwa kufuatwa kwa utaratibu. Unajua mambo yote yakianza lazima yana matatizo kidogo huku na huku, baadaye yananyoka. Lakini kuhusu hili matatizo ya hizi tiketi kwa kweli ni ngumu sana sana. Ndio tukasema labda utapata homework kama nani swala lolote jingine la kufuatilia tofauti na mambo mengine linatuyumbisha sana.
Sasa huyo anayepiga faini hapo Tanga ni nani? Ni mtu wa LATRA?
Eh?
Anayewapiga faini ni huyo LATRA wa Tanga.
Anaitwa Kennedy. Kennedy ametupiga 1,500,000, sio kitu cha uongo. 1,500,000 ametupiga.
Kwa kosa gani?
Kuhusu nani, abiria wengine walikuwa hawana tiketi, maana mashine siku hiyo mimi nilikwenda mimi mwenyewe Kangi, hapo stendi ya Kangi, kufika watu wengi wenye mabasi wakawa wanamuonyesha zile mashine, ambia hii hapa, hebu binya, kibinya hivi haiko. Ambia sasa hii nini anatupiga
Yaani kwamba kulikuwa na shida ya mtandao, kwa tiketi ikawa haitoki, ukalazimika kukata tiketi ya kawaida, alafu yeye akakupiga faini 1,500,000.
sasa 1,500,000 tumepigwa faini, kila gari alitoa 500,000 faini.
Magari matatu. Aliwapa risiti hiyo faini.
Na inabidi mtoto wangu nitamwambia awarushie, maana yeye ndio anazo.
Kwa sababu mkurugenzi anasema hiyo hatua haijaanza.
Hiyo hapa kupiga faini kwa sababu mfumo ndio umeanza, utakuwa upo kwenye maboresho na kuna changamoto ndio tunafuatilia ili mtuambie maoni yenu tuboreshe ili huduma iwe efficient.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata mambo mengine kwa sasa hivi tunavumiliana. Sasa mkurugenzi anasema hiyo faini haijaanza. Sasa tupe taarifa kama huyo Kennedy amechukua 1,500,000 alafu ni hewa, maana yake pesa itabidi aitapike.
Ngoja tu nimpigie mtoto wangu hapo sasa hivi, utawasiliana naye yeye vizuri
Wewe tulie kwenye WhatsApp nimrushie hapa mkurugenzi.
Haya, sasa hivi.
Sasa tupo na hapo LATRA hapa tunazungumza nao, lakini nimesema kwa sababu kuna maneno maneno hii eneo na tutakutana sasa, tutaalika kikao rasmi niwasikilize kwanza nyewe wafanyabiashara, alafu tukutane watu wa LATRA tupokee changamoto mlizonazo tuzifanyie kazi.
Haya, sawa sawa, asante.
Lengo ni kwamba tufanye tuwe huduma vizuri.
Ndio, hamna neno, tuko pamoja.
Yeah. Basi nasubiri hiyo ticket, hiyo receipt ya fine ambayo ipigwa.
Haya, shukrani.
Sasa umeona? Sasa watu wako ukiwaambia wanafikiri unatengeneza. Na hili kweli nimesahau kwamba alipiga akasema sasa maana yake kwamba kama ana magari, kwa sababu kuna watu wanamiliki magari mengi.
Yeah, mengi sana.
Na ni kweli kwamba mtandao unaweza ukasumbua.
Yeah.
Lazima tuweze kutoa alternatives kwamba tunafanyaje. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kinachofanyika so far ilikuwa ni pale mtandao upo, gari haijakata tiketi, naambia subiri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.